Ni alfajiri mpya katika bonde la Suguta ambalo kwa miaka na mikaka limekuwa nyumbani kwa jamii tano za Kikalenjin, Pokot, Samburu, Tugen, Turkana na Ilchamus. Aidha, eneo hili limekuwa likifahamika kama bonde la mauti kutokana na mashambulizi ya kila mara ya wezi wa mifugo au kwa jina jingine majahili wanaoiba mifugo na kuua pasi kubagua. Kwa miezi michache sasa, risasi zimepoa kufuatia juhudi tofauti ikiwemo operesheni Maliza Uhalifu iliyoanzishwa na serikali ya kitaifa punde tu baada ya Rais William Ruto kuingia mamlakani. Ila uchungu na makovu ya janga hili yako wazi, kwani ni nadra sana upatane na mtu ambaye hajafiwa au mali yake haswa mifugo kuibwa katika miaka ya hapo awali. Miongoni mwao ni mzee huyu ambaye anajitambulisha kama chifu wa kata hii ya Yatia iliyoko ndani ya eneo bunge la Baringo Kaskazini, kaunti ya Baringo. Chifu huyu anatukaribisha pahala hapa alipopaita nyumbani yeye na familia yake kwa miaka mingi kabla yao kufurushwa na wahalifu. Sasa hivi hapakupi taswira ya nyumbani ila ile ya kichaka. Njia ya kwenda kwenye nyumba kuu si njia tena, bali ni msitu wenye kila aina ya mimea ya msituni. Japo hajarejea hapa kwa muda, ana kumbukumbu kamili ya aliyokumbana nayo na vilevile kupoteza mikononi mwa wahalifu.
Walikuja wakachukua ng'ombe yangu on 2015, 22nd April 2015, na wakaua, na ilikuwa ng'ombe 41, na wakaua mchungaji, sio wakaenda wakiendanga. On February 2022, 2022, hapo senta ya Yatia wakachukua mbuzi 211 na siku hiyo hawakuua mtu. 2024 wakachukua mbuzi 161. 2024, si ni last year, wakachukua mbuzi 161 alafu wakaua watoto wawili wakati walikuwa nyumbani tu. Unajua ulikuwa na vijana, ingine alikuwa form 2, ingine ilikuwa grade 8.
Anatueleza cheo chake cha chifu kilimweka hatarini hata zaidi na kuwa yeye mwenyewe aliponea kifo chupuchupu.
Kuna machiefs ambayo walikuwa profiled, walikuwa tatu by then back huko 2012 na kuelekea huko. Kulikuwa na assistant chief ya Loruk anaitwa Wilson Chebungei, yeye ameuawa. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Chief Chebor, Thomas Chebor aka Chelekin, yeye ameuawa karibu Bartabwa huko. Wewe umeona hiyo homestead hii, unaona mpaka hii shed ya mbuzi pale, si nyinyi munaona ilibomolewa. So to mean these people, they were guided, who were raiding, they were guided not to leave anything that was put. It is to erase or ama to vandalize almost everything.
Kando na zizi hili kuvunjwa na mifugo kuibwa, baadhi ya maeneo mengine yanayoashiria uharibifu na uhalifu ulioshuhudiwa hapa ni kama vile hapa penye misingi hii ya kuwekelea tanki za maji pamoja na katika sehemu hii ya vyoo.
Amini usiamini, hapa palikuwa nyumbani kwa chifu wa eneo hili. Sasa hivi pakikupa taswira kamili ya mahame. Japo baadhi ya wakazi baada ya kuvamiwa walipata fursa ya kurejea kwao, maeneo haya ni mfano kuwa baadhi ya wakazi hawakuwa na pa kurejea, wakilazimika kuanza maisha upya.
Kama huko kwetu Mkoyoni.
Kutokana na visa hivi vilivyomfanya chifu kuishi sasa kama mkimbizi katika eneo lake, je, ipo siku Jackson Keitany alijipata akijuta kazi na hata kukaribia kuweka kando kirauni na kofia ya kazi?
Wacha na mimi nauliza wewe, chukua ile initiative, tuseme wewe ni Mungu ama for instance wewe ni pastor. Iko wakati hata pastor akienda kupata ajali asionwe nini, iko wakati atakataa kwenda kuhubiri.
Miongoni mwa wakazi wengine wanaobeba majeraha moyoni kwa kupoteza familia, mali na hali yao ya maisha kwenye mikono ya wahalifu ni Mark Wanyike, mhubiri katika kanisa la Moinonin katika kaunti ya Baringo.
Mathayo 25 mstari wa 14.
Tunampata akiendesha ibada iliyohudhuriwa na waumini wachache.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa miezi kadhaa hapo awali, kanisa hili lilikuwa limegeuzwa kambi ya wakimbizi waliotoroka mashambulizi katika sehemu tofauti Baringo. Ni katika kwenye baadhi ya mashambulizi hayo ambapo familia ya mhubiri huyu ilikumbana na maafa na hasara isiyo na kifani.
Hawa ndugu zangu, mmoja kwanza mwenye alitangulia 2021 alikuwa anaenda kutafutia ng'ombe nyasi. Sasa katika ile harakati alikuwa na pikipiki. Sasa katika ile harakati alikuwa akitafuta nyasi kwa sababu ilikuwa kiangazi, akawa ambushed na wakora. Sasa akawawa na akachomwa. Na walichukua pesa. Huyu ndugu yangu alikuwa akinunuanga ng'ombe. Sasa alikuwa na pesa na wakachukua. Na nakumbuka huyu ndugu yangu aliponea tundu la kifo mara mbili. Alipikwa akiwa na pikipiki na wakamiss. Alafu ya pili alipikwa na akasimama. Wakachukua pesa 160,000. Na mwishowe alitrace hao wakora na akashikwa. Mmoja alishikwa na walikuwa wawili. So huyo mmoja alileta 81,000. Na mwishowe aliepa kwa mkono ya askari. Na baadaye ni kama tulikuwa tunashuku ya kwamba huyo mwenye alikuwa ameshikwa ndio alimuua huyu brother wangu. Kwa sababu aliua baadaye tena akachoma, akateketeza kabisa. Alafu ya pili 2022 walipata wawili kama walikuwa na ng'ombe sehemu za Ng'aratuko. Sasa walikuwa wanachunga ng'ombe, alafu wakati walipatana wakamdanganya ya kwamba sisi hatuna shida, sisi si wakora, na walikuwa na bunduki. Sasa akamwambia hatuwezi tukaumize nyinyi. Alafu wakaongea, wakati walikuwa harakati wakiongea, kumbe kila mmoja alikuwa ameset ya kwamba kila mtu ampike mmoja moja, na walikuwa wawili. Sasa walimpiga mmoja akaangusha, mwingine alimpiga na akamjeruhi, Mungu tukamuokoa.
Kwa mjane Lilian Ejore anayeishi katika eneo la Kapedo mpakani mwa kaunti za Turkana na Baringo, 2017 ni mwaka ambao hawezi kuusahau kamwe. Mumewe ambaye alikuwa chifu aliondoka nyumbani asubuhi kama kawaida na kuelekea katika eneo jirani la Lomelo kukagua hali ya usalama. Asubuhi hiyo ilikuwa ni mara ya mwisho Ejore alimuona mumewe akiwa hai.
Na aliuliwa tarehe 11 mwezi wa kwanza. Alikuwa akienda kusaidia watu ya nini, ni walikuwa Wakinini mbuzi.
Sasa Ejore analazimika kutegemea biashara ya kuuza vifagio ambayo karibu kila mama anaifanya Kapedo, kulisha na kulea familia changa aliyowachiwa.
Wakati aliaga ndio akaniacha na watoto wanne. Sasa hata mimi saa hii pia saa hii nahangaika na hawa watoto hapa tu, lakini Mungu tu ndio tunaombanga tu kwa hii area yetu, yaani Mungu atusaidie tu.
Kwa mzee Peter, majukumu ya kulea familia na kujitunza yamekuwa magumu zaidi kwa vile anaishi na ulemavu wa kutembea uliosababishwa na risasi ya wahalifu.
Maisha imekuwa ngumu. Sasa kama huna mguu ya kutembea, utafutie hata kibarua hapa, ile kitu watu wanasaidika hapa ni maybe mtu aende abebe kuni, mtu aende labda achotee mtu maji kwa mwenye hako na mguu. Sasa mimi mwenye hata kuinua kitu ni ngumu, maisha yangu ni ngumu.
Ni kutokana na hali hizi tunapogundua kuwa wakazi wengi wana hamu na kiu kikubwa cha maendeleo, haswa wakati huu kuna dalili ya utulivu kudumu. Kwa wakazi haswa wa Kapedo, barabara, umeme, nafasi za ajira na maji ni miongoni mwa maendeleo wanayohitaji haraka upesi kutatua changamoto kuu kama vile njaa.
Najua ukiwa wewe ni mchochole ama ukiwa maskini, hiyo ni kumaanisha kwamba vitu ambavyo ni muhimu ama kiungo ya maisha, kupata chakula mara tatu inakuwa shida, kwa sababu hauna mapato, hauna mbuzi, hauna chochote. Kwa hivyo uchochole ni kitu mkubwa sana ambayo inachangia watu kukaa maisha ya kutokuwa na matumaini. Ya pili, licha ya kuwa na amani hii ambayo tumeifurahia, kuna pia shida katika usafiri. Wakati unaponyesha hapa hapapatia ipitiki na gari ni moja, tunategemea gari ya askari. Wakati mwingine kama uko na mambo ya dharura inakuwa shida.
Tulithibitisha kuwa barabara inayotoka Chemolingot hadi Lodwar kupitia Kapedo haina lami, hali iliyolazimu gari tulilotumia kuelekea Kapedo kwenda kwa mwendo wa kinyonga. Aidha, penye mito hakuna madaraja yoyote isipokuwa daraja hili la kuingia Kapedo ambalo awali lilikuwa eneo la mauti kwa wakazi na maafisa wa usalama. Hali yake sasa ni ya kuogofya madereva na hata wapita njia kwa vile halina baadhi ya vizuizi na linaonekana kutofanyiwa ukarabati kwa miezi mingi. Pengine ni kwa sababu hizi hakuna magari yoyote ya uchukuzi yanayoenda Kapedo, wakazi wakilazimika kutegemea gari la polisi kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Wakati mwingi mtu akiwachwa hana budi kusubiri siku kadhaa kusafiri tena.
Not necessarily that anybody is going to attack you, but there's fear. So that pushed the business community to pull out of the area. So we don't have Kenyans investing in the matatu industry, in the boda boda, the tuk-tuk, they are not there.
Kwa wakazi wa Silale, wengi wao wa jamii ya Pokot, matakwa ni sawia na hata zaidi, kutoka kwa barabara mbovu hadi kwa ukosefu wa maji na hata umeme, licha ya mifereji mikubwa mikubwa ya maji ya kampuni ya kuzalisha kawi ya mvuke ya GDC kupita kando ya vijiji vyao, hali si hali. Kwa mfano, tazama kijiji hiki kilicho kwenye kitovu cha mlima Silale kinachokupa taswira ya mahame. Hali inakuwa tete zaidi unapojaribu kutafuta shule au hata hospitali iliyo karibu. Shule ni moja tu ya madarasa mawili na inafika gredi ya pili pekee.
Hii ina maana wanafunzi wa gredi 2 wanalazimika kutumia darasa moja, kila gredi ikitazama upande tofauti. Bila shule za kutosha, watoto wengi wakiwemo wasichana wanalazimika kuingia katika ndoa za mapema, huku wavulana wakiwa hawana budi bali kulisha mifugo ya wazazi wao.
Hiyo mawe unasema ililetwa mwaka.
Upande wa palipostahili kujengwa hospitali ni changarawe, kokoto na mawe yametapakaa. Endapo mtu anagonjeka kiasi cha kuhitaji kuona daktari, hana budi kusubiri gari la polisi litakalokuwa likienda katika masoko ya mbali kama vile Marigat, na wakati mwingi haijulikani gari hilo litaenda lini. Tulifahamishwa mara si haba wakazi wamepoteza maisha yao katika kijiji hiki kwa kukosa matibabu kwa wakati unaofaa. Kando na haya, wanajamii wanalalamika kutengwa kwenye uteuzi katika nyadhifa za serikali licha ya kuhusishwa na serikali ya hayati Daniel Moi iliyotawala kwa miaka 24 na ya sasa ya Rais William Ruto iliyo katika muhula wa kwanza na inamezea muhula wa pili.
Mtu amesoma hawezi kuwa mwizi. Mpaka ufunguke akili. You will have value of life. You will value your neighbor's life. You will value the relationship. So these people need to go to school. So hiyo mambo ya marginalization, alafu kuna kitu kingine hapo ukiangalia ndugu yangu, we unajua Pokot wamekuwa marginalized. Alafu kuna mtu anakataa sisi hapana marginalized. Wanakataa. Na tunaongelea 98% illiteracy. Alafu ukienda interview na Flora na Mutoka, yeye kwao wako na code. Wako na code, hii coding hii. Wewe unaulizwa kabila gani? Wewe ni wewe Pokot, naangaliwa, angalia ati ni Kalenjin. Kalenjin, iko Kalenjin wengi. Iko Kalenjin, iko Nandi, watu wamesoma. Iko Kipsigis, watu wamesoma. Wako na maprofessors, watu engineers. Hatuna engineers huko. Unaenda tu na certificate ya form 4, unaenda certificate ya pengine ya university, first degree. Kuna watu wako na degree 5, 6 and you are competing. Wewe hakuna mahali Pokot atapatikana, ataajiriwe kazi. Turkana wako na code. Wako na code yao. Pokot hawana code.
Upande wa Mukutani na Arabal, ambapo ndipo nyumbani sana sana kwa jamii ya Ilchamus, tatizo kuu ni barabara na maji. Vidimbwi vingi vilivyoharibiwa na wahuni na wahalifu viko vile vile, huku wakazi na mifugo wao wakilazimika kunywa maji machafu au hata matope katika mabwawa madogo madogo yanayozidi kujaa matope kila kuchapo. Licha ya changamoto hizi, tunajionea wakazi walio na ari ya kuanza maisha upya, ila wanachokosa tu ni kuwezeshwa kupitia misaada na programu za kulenga waathiriwa wa uhalifu kutoka kwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa. Katika eneo la Mukutani kwa mfano, tulipatana na mamia ya wakazi waliokuwa wametoroka zamani wakiwa wanaanza kurejea, japo wengi wako katika hali mbaya ya uchumi na hawawezi kujenga nyumba upya katika mashamba yao ya zamani. Wanalazimika tu kuishi katika kambi hii inayofahamika kama Jerusalem, wakitumai hali itabadilika wakati mmoja. Cynthia Kroito ni miongoni mwa waliotoroka hapa miaka 20 iliyopita na sasa wamerejea nyumbani.
Tuliporudi hatukukuwa na chochote, hakuna mfugo, hakuna nyumba, na kuna ogofya tu bado juu mahali penye tulikuwa tunaishi imekuwa msituni, hata mpaka mtu ufanye kazi ndio uende kuishi, na mahali pa kuishi pia imekuwa hakuna maji, ndio tuko tu hapa hivi.
Hali ni sawia katika kambi hii ya Arabal ambayo ilifaa kuwa dispensari au hospitali ndogo. Haikukamilika na sasa wakazi wanaorejea wamejigawanya katika vyumba viwili vilivyokuwa vimeshajengwa.
Wapo wanaishi katika eneo lililofaa kuwa hospitali na wanaoishi katika chumba kilichofaa kuwa makazi ya daktari na wahudumu wengine wa afya. Japo uhalifu umepungua na hakuna hofu nyingi ya kushambuliwa na wakora, pana hofu ya kushambuliwa na wanyama wa porini kwa vile hakuna milango wala madirisha, na vile vile hofu ya magonjwa yanayoambatana na baridi au wadudu kama vile mbu.
Vile tulikuja huku, tukakuja kuishi hapa, tukakuja kuomba the chief mahali pa kuishi. Akatuambia hakuna mahali, labda mwende mkae hapa. Tukakuja, tulikuwa kwanza, tukafika hapa, tukakuta mzee alikuwa, kuna mzee alikuwa hapa. Akatukaribisha, tukaishi na yeye. Sasa ikifika asubuhi, the following day wengine wakakuja. Juu kila siku unapata wageni wanafika, kesho wageni wanafika. Lakini sasa inabidi wote tumeishi kwa hii nyumba ya daktari. Juu wengine wanaishi ile side ya hospitali, wengine tunaishi hapa. Asubuhi kila mtu anatoka, jioni ukiweza fika hapa jioni unakuta watu karibu 30 ndio wako hapa. Na juu hawana manyumba. Unapata mtu anasema sasa hata nikisema nijenge, hakuna mahali nitajenga juu mashamba zao bado hawajafikia. Wengine mashamba ni huko Ramacha na wako hapa, na tuliambiwa tusikimbie rapidly mpaka huko, twende pole pole. Sasa asubuhi tunakutana hapa, jioni tunakutana hapa, asubuhi kila mtu anaenda mashughuli yake mpaka jioni ndio kila mtu anafika hapa. Lakini kuna wenye wamejenga manyumba at least. Hata si ndio tumeanza kidogo na bado hatujamalizia. Shida tu yenye naona kwa watu wengi ni ile kama mtu hana kitu ya kufanya hawezi pata chakula. Chakula ndio ni shida. Na wengine tena hawana uwezo hii ya kununua mabati. Juu unapata labda walikuwa wanarentisha manyumba huko, kama sisi hata sisi wenyewe tulikuwa tuna rent nyumba. Lakini tukaona maisha imekuwa ngumu ndio tukasonga huko. Sasa saa hizi unapata watu wakienda, kurudi jioni unakuta mtu anakuja kukuambia sina kitu ya kukula, tulishe. Kitu kama hiyo. Mwingine anafika mpaka unakuta hata wewe mwenyewe huwezi pata ya watoto. Na watoto wanakula.
Kati ya wale wanaojizatiti kuwa na mahali wanapoweza kupaita nyumbani ni mzee huyu anayejenga nyumba ya chumba kimoja kwa sasa kutumia vijiti.
Inakaanga katikati ni fyebe yake.
Japo hajui ikiwa na ni lini ataikamilisha na ikiwa atakuwa na uwezo wa kujenga vyumba zaidi vya familia yake yote, ana imani pia kuwa ipo siku ataishi na familia yake nzima hapa.
Niko na watoto wa tisa, nimekuja na wawili, wasaba mama wako nao huko nyumbani. Niko na wenye wako secondary, kuna wengine wanaenda grade 9 wawili, grade 6 wanaenda, na bado kuna wadogo wenye bado wanatunzwa nyumbani. Kwa hivyo changamoto yenye iko huku mahali nilikuwa, hawa pia ile kitu kipato kidogo nikipata hapa najaribu kusambazia wale ili wapate mapato cha jioni. Lakini hapa hata naye si eti ya kwamba kuna kitu mzuri ama kubwa sana yenye tunapata. Ni ile mtu akikupea kibarua kama hii unakifanya ili upate kitu kidogo, unaenda unasambaza nyumbani. Sasa niko na hawa watu.
Wakazi na wataalamu wanakubaliana kuwa sekta ya kilimo cha mifugo ni kati ya nguzo kuu zaidi za kiuchumi kwa jamii za Suguta na kuitaka serikali kando na kudumisha amani sasa kuizingatia zaidi. Kutoka kwa nyasi hadi chanjo, wakazi wametoa mahitaji wanayohisi ikiwa yataangaziwa, haswa katika sehemu ambako uhai umeanza kurejea, hali itaanza kubadilika.
Like in the disarmament exercise that is ongoing, the president has committed that those young people that will surrender their arms voluntarily, they are going to be engaged. They are going to be engaged fully. And I know they are going to be engaged both socially, and that automatically means even economic empowerment will come their way. Though the plans are still at the initial stages, but that one is an incentive that has been pronounced by His Excellency the President.
Hivi sasa soko la mifugo la Nginyang katika kaunti ya Baringo limeanza kuvutia wateja kutoka mbali na ni kati ya masoko yenye uwezo mkubwa zaidi wa kupanuka.
Compared to other markets, hapa mbuzi ni wengi. So kama nataka kama kufetch mbuzi kama 70, I can access. But nikienda soko kama za Kilgoris ama niende soko za the surrounding Kisii, utapata mbuzi ni wachache na demand iko juu.
So unapata it's better nikuja hapa Baringo, I get more mbuzis na nikipeleka nyumbani inakaa sawa.
The government realized or already had realized the importance of goat farming. Let me call it goat farming or the livestock lifestyle that our people have. And here in Baringo County, there is normally an annual goat auction that is normally organized at a place called Kimalel, where ordinarily, if you were to go and buy a goat from a farmer directly, probably you'll get that goat for around 6K, 7K. But at Kimalel, the annual goat auction, that same goat sometimes sells for upwards of around 15,000, 15, 16,000. And that is an extra of almost 8,000 money that goes directly to Mwananchi. Of course, there is an arrangement between the government and the county government where the county government gets some little cess from that amount, but the major chunk of that amount goes to the farmer. And I believe that is one of the ways in which the government is trying to improve their earnings from livestock. Other than that, World Bank has partnered with the national government, and they have come up with a program called Food Resilience Program, where they tap into the value chains of our farmers, because our people normally do goat farming or livestock farming and even honey. Actually, this area, the best honey comes from here, literally here in Chemolingot, in Tiaty Central. So what the government is doing through the Food Resilience Program, sponsored by World Bank in conjunction with the national government and also the county government, the farmers are being trained on how to exploit the different value chains they have. Besides the meat, what value can you add to your goat so that it gives you more than money for the meat? Besides the honey itself, what other thing can that honey produce, or what value can you add to that honey? It can be made to produce medicine. A value can be added to that honey to produce, I don't know, specialized soap or something, especially for ladies, most beauty products. There is some honey element in it. And that is just one of the ways to ensure that they gain maximum, or they reap maximum benefits from what they normally do in their day-to-day.
So the fear is gone. There might be some concerns here and there, but when we came, like when my boss Hassan Ismail went to Silale,
Mtaalamu wa masuala ya utawala na mshauri wa mawasiliano Abdullahi Alas, ambaye amekuwa na shirika lisilo la serikali la kudumisha amani la Interpeace katika eneo hili kwa miaka 7, aidha anahisi kuwa kilimo sio tu cha mifugo bali mimea na wanyama mbalimbali kinaweza kufanya vyema Suguta.
The region, as you've seen, we've traveled, we are no bodyguards. We were in Baringo today, yesterday we were in Pokot, today we are in Turkana. What my collection is, the region now needs to open up for development. The road from Marigat, rather Chemolingot to Lodwar, needs to open through Kapedo Lokichar. We need agriculture investment. And I'm going to appeal to Mutahi Kagwe, the Minister for Agriculture. Tea and coffee is not the only food we can grow in this country. North Rift, in Northeastern, we have not seen your fingerprints there. So please, you are representing the president. Don't only attend workshops and reports, textbook. These communities need hands-on. We need tools. We need scavengers. We need tractors. We need seeds. We need pipes. Whether it's in Baringo or in Mandera or Samburu or Turkana, we need people will work. Today we've seen every village you go, you'll see people between 25 to 30 sitting idle because there is nothing to be done. So give them the tools so that they use it to farm.
Aidha, utalii ni sekta nyingine inayoonyesha dalili za kubadilisha maisha ya wakazi. Hili ni eneo lenye maziwa kadhaa kama vile Ziwa Bogoria, Baringo na hata Turkana, pamoja na vivutio vingine kama vile maporomoko ya maji ya Kapedo. Mandhari ya milima na mabonde pia ni ya kuvutia kwa wanaopenda safari ndefu za magari au kwa wale wangependa kuandaa michezo ya mbio za magari.
Before I find the area to have extreme levels of natural beauty, And largely untouched by the modern world, and that's what also makes it refreshing and interesting to visit. But there's also a lack of infrastructure, right, for tourists. So I think that this would be a great place for people who are interested in camping, wild camping, and are not afraid to sort of go in without like a five-star hotel.
A lot of these places still have a very bad reputation, and part of what we are doing on this trip is to start marketing the north a bit more and really show people that it's nowhere near as dangerous as people might think that it is. Actually, it is not dangerous. We've not had a single bad encounter on this entire road, and the north of Kenya is open for business.
Wahenga walisema kuwa safari ya maili 1000 huanza kwa hatua moja, na hatua hiyo moja muhimu ilikuwa ni amani. Sasa wakazi wanasisitiza kuwa ni wakati wa hatua zaidi haswa za kimaendeleo kupigwa ili kubadilisha taswira na uchumi katika miaka ijayo na kwa vizazi vijavyo vya Suguta.
Miaka michache iliyopita daraja hili lilikuwa daraja la mauti. Lilikuwa halipitiki wala halikaribiki. Wengi wa wakazi wakiwemo maafisa wa usalama walipoteza maisha na mali hapa. Ila sasa milio ya risasi imepungua na amani imeanza kurejea, huku wakazi wakiitaka serikali sasa kuwekeza hapa. Kutoka kwa hospitali, barabara, shule na miundombinu mingine, wakazi wanasema amani ndiyo ilikuwa tu hatua ya kwanza na sasa wanataka maendeleo. David Muthoka, NTV, Kapedo.